Mimi naitwa Salim Bishir Ruel, ni mkurugenzi wa kampuni ya Poles Tanzania Limited. Tumeguswa na haya maafa na tumeamua kujitolea msaada kwa serikali kiasi cha milioni 50. Asanteni sana.
Baada ya hili janga, kampuni yetu imewiwa na tukaweza kutoa mchango wa milioni 50.
Naitwa Salim Ahmed Abed, nawakilisha Mufindi Wood Poles Plant and Timber Limited. Tumeguswa na tatizo hili na tumejitolea milioni 50 kwa ajili ya serikali.
Ya Watanzania wanapata tabu na hasa waliopata matatizo haya, basi wiki iliyopita wakatoa taarifa nao. Sasa kwa heshima ya pekee, kwa sababu wako hapa na sisi walipotuomba tukasema basi pia la kuishukuru serikali ya namna bora ya kushirikiana na serikali kwenye kutengeneza biashara zao. Sasa ilipotokea tatizo, sasa makampuni haya matatu baada ya kuona alipewa fursa na Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano kujiwezesha na kuzalisha viwanda, wameona wameshaanza kutengeneza faida nao, lakini wakasema pamoja na hayo wanao jukumu pia la kuishukuru serikali ya namna bora ya kushirikiana na serikali kwenye kutengeneza biashara zao. Sasa ilipotokea tatizo hili la COVID-19, ugonjwa wa corona ambao umetapakaa karibu dunia nzima, na kuona baadhi ya Watanzania wanapata tabu na hasa waliopata matatizo haya, basi wiki iliyopita wakatoa taarifa nao wanajisikia faraja sana wakitoa michango yao serikalini kushirikiana na serikali ya awamu ya tano katika kuwahudumia wagonjwa ambao wamepata tatizo hili la corona, yani COVID-19.
Mimi naitwa Salim Bishir Ruel, ni mkurugenzi wa kampuni ya Poles Tanzania Limited.
Sasa kwa niaba ya pekee napenda niwashukuru makampuni kwa kuitika wito wa serikali, kwanza kwa kujenga viwanda vya nguzo, lakini pili kuajiri Watanzania na viwanda hivi vya nguzo hapa nchini pamoja na transformer na mita za luku, wameajiri zaidi ya Watanzania 5115 katika miaka hii miwili.
Tumeguswa na
Kwa napenda niwashukuru sana, lakini kubwa niwashukuru sana sasa kwa hatua ya leo ya kutoa mchango wao wa jumla wao wa shilingi milioni 150 kwa makampuni matatu tu kama njia ya kuchangia kwenye ugonjwa huu wa corona.
Ninyi mmekuwa ni watatu wa mwanzo kati ya hao wengi ambao wako kwenye sekta hiyo ya usambazaji wa nishati katika nchi yetu. Lakini mara moja mmeungana na serikali yetu, mmeungana na Watanzania kwamba kile ambacho kilifanywa na serikali yetu cha kuruhusu wazawa na wao kuwa ni sehemu ya kumiliki na kuchangia uchumi na maendeleo ya taifa hili, lakini hamuishii huko tu, na ninyi mnakuwa ni sehemu ya janga lolote ambalo limeikumba nchi yetu, na mkaonyesha huo uzalendo wa kuja kushirikiana na serikali, lakini kuja kushirikiana na Watanzania katika tatizo la ugonjwa huu. Wengi wamekuwa wengine wakishangaa na kupotosha kwa nini Watanzania washirikiane na serikali kuchangia. Ninaomba niendelee kuwakumbusha Watanzania, huu ni utamaduni wetu. Utamaduni huu haujaanza kwenye ugonjwa huu, utamaduni huu haujaanza kwenye matatizo haya, wala utamaduni huu hauko leo na haujazaliwa leo. Kwa nature yetu kama Watanzania, tumekuwa na utamaduni wa kusaidiana katika mambo mbalimbali na kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania wote, kwa sababu janga hili limeingia katika nchi yetu kama lilivyoingia kwenye mataifa mengine, kwa hiyo hatuna budi kushirikiana kwa pamoja. Na kushirikiana kwa pamoja ni kwa kuchangia nguvu zetu kwa hali na mali kadiri itakavyowezekana, ili tuweze kupambana na janga hili kwa pamoja. Na hii inaonyesha umoja wetu, inaonyesha uzalendo wa kila Mtanzania, na inaonyesha ni kwa namna gani kila mtu anajivunia Utanzania wake katika kuhakikisha ni sehemu ya mapambano ya tatizo hili la ugonjwa wa korona. Kwa niaba ya serikali ninawashukuru sana. Nawashukuru sana sana kwa kujali, ninawashukuru sana kwa kuonyesha mko tayari kushirikiana na serikali, lakini kushirikiana na Watanzania. Na kama alivyosema Waziri wa Nishati, tunatoa wito kwa wadau wengine wote tu na Watanzania wote, kila mtu aguswe kuchangia chochote anachoona kinaweza kikasaidia kwenye mapambano haya. Tunatakiwa kuwasaidia waganga, manesi na sekta mbalimbali za afya kwenye janga hili. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee na fursa kwa Watanzania kusaidiana tu kwa pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nitafikisha salamu hizi serikalini, na kwa kweli ninaamini kabisa tunaguswa. Tunajua mmetoa Katika mifuko ambayo ingeweza kuwa ni faida ya ziada kwenu, lakini mmeamua kuleta kwenye taifa, kuwaletea Watanzania na nyie mkiwa ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, asanteni sana. Tumepokea mchango huu na utafikishwa kwenye mikono salama, na ninawahakikishia uko salama na unatekeleza majukumu yaliyokusudiwa na sio vinginevyo.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar. Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani, na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabala na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini. Sahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.